Mtazamaji wa Zinjibartv, hivi sasa ni saa 6:01 za usiku, tukiwa tunaendelea na zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo kwa sasa tunakwenda kuwahoji wageni ambao wameingia nchini kwa ajili ya madodoso mbalimbali ambayo yanahusiana na wageni hao. Ungana nami.
Zoezi la sensa ya watu na makazi limeanza usiku wa kuamkia tarehe 23 kwa makundi maalum, huku wananchi waliopo katika maeneo hayo wakitoa mashirikiano kwa makarani ambayo yatasaidia katika kupata taarifa sahihi ya kusaidia maendeleo ya taifa. Wakizungumza na kikosi cha uhamasishaji kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambao wamefika katika maeneo hayo, waratibu wa sensa wilaya Magharibi A Asha Musa Mahfuz na mratibu sensa wilaya ya Mjini ndugu Hamis Abdulrahmani Msham wamesema zoezi la sensa limeanza vizuri na wananchi wamehamasika na wamekubali kuhesabiwa, hali ambayo inaleta matumaini katika zoezi hilo.
Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, zoezi letu la sensa limeenda vizuri, na ilipofika saa 6:01 tumeanza dodoso letu, na dodoso ambalo tukifanya leo ni dodoso la maeneo yasiyokuwa maalum, ambalo dodoso hili tumekagua wale wote ambao wanaolala katika mazingira yaliokuwa sio salama ili kuweza kuwahoji, maana tukiwaacha wale usiku asubuhi hatuwezi kuwapata. Kwa upande wa operation za usiku tumeweza kuvamia madiko yote ya wilaya mjini, tumekwenda katika gesti zote ambazo za wilaya mjini, na hivi sasa hivi tuko bandarini kwa ajili ya kuwapokea wale abiria wote ambao wanatoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwahesabu. Na zoezi letu mpaka sasa hivi linaenda vizuri alhamdulillah rabbil alamin, na tunashukuru alhamdulillah kwamba wananchi wameonyesha ushirikiano, na tunatoa wito kwamba wananchi wote kwa majumbani, leo tunaanza dodoso letu la jamii, dodoso letu la sensa. Kwa hiyo natoa wito kwamba wananchi wawe tayari kuhesabiwa na wasikubali kuyumbishwa na wasikubali kukaa kwamba maneno yote yale, wawe tayari kuhesabiwa na kuhesabiwa hiyo mara moja tu.
Kwa kweli tulipotembelea dago la kwanza la Kihinani, tumepata ushirikiano mzuri na wametuonyesha ushirikiano. Japo kwa mara ya kwanza tulipoingia tu walihofu, walizani kama ni polisi, lakini tulipojieleza na tukaelezea dhumuni kubwa tuliloliendea, walitupokea vizuri na wakatuletea ushirikiano mzuri na kutupatia majibu sahihi, majibu mazuri, na imani yetu kwa ni majibu sahihi. Kituo cha pili tumekuja hii stendi ya Kwanyanya, japo kuwa hatukukuta watu wengi, natumaini watu wamehamasika, wameenda kulala katika majumba yao ili wakahesabiwa katika kaya zao, lakini kuna baadhi ya watu wawili watatu pia tumewapata.
Aidha, wamesisitiza wananchi kutoa taarifa sahihi katika kaya zao pindi wanapofika makarani wa sensa, pamoja na kutoa ficha watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, kwani wana haki ya kuhesabiwa ili kusaidia serikali kupanga mipango madhubuti ya maendeleo.
Ushauri wangu kama ni mratibu wa Magharibi A, ushauri wangu kwa wanakaya ambao tunaamkia kesho katika kaya, watutoe ushirikiano mzuri kwa makarani wetu ili tupate takwimu sahihi ili kusaidia nchi yetu kuendeleza maendeleo. Pia na waomba wananchi wasichukulie zoezi hili kuhesabu watu kama ni husda kwa watoto wao, watupe ushirikiano. Pia na washauri kwa wazee, familia wenye watoto walemavu, wasiwafiche watoto walemavu, pia na wao wana haki kama watu wengine katika nchi hii. Na waomba watoe ushirikiano wetu ili tuendeleze gurudumu letu hili la maendeleo katika nchi yetu.
Nao makarani wa sensa ya watu na makazi kutoka maeneo mbalimbali wamesema wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya zoezi la sensa katika maeneo hayo maalum, jambo ambalo linaonyesha kuwa wananchi wamehamasika kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo.
Kwenye suala hili la wasafiri, kama yalivyo makundi mengine, ni kwamba nao walitakiwa waingie kwenye utaratibu wa taarifa hizi ama takwimu rasmi. Kuna kwa mfano hawa wageni ambao nao ni kundi muhimu sana ambalo linatakiwa lijulikane taarifa zake. Kuna hawa ambao wataondoka kuanzia sasa saa 6 mpaka saa 9 na wengine ambao wataondoka kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Hao kwa madhumuni ya kupata takwimu zitakazosaidia serikali kujua hii movement ya hawa wageni wetu, pia nalo ni kundi ambalo limeonekana ni muhimu kwenda nalo.
Kiukweli tumeingia hapa tokea saa 5:45 na tumefika eneo la hapa la Diko la Mazizini. Tulipofikia hapa tumefika dakika Saa 5:45, lakini tulipofika saa 6:01 tumeanza zoezi letu na tunashukuru tumeweza kuwapitia wana wavuvi ambao wanaishi katika vibanda vyao. Wametupa ushirikiano mzuri, wito umekuwa mkubwa, na kiukweli katika dago hili la Mazizini hatujamwacha mtu yoyote, kila mtu tumempitia na tumemhesabu.
Kwa upande wake, mwananchi ambaye ameshahesabiwa katika maeneo hayo amewasihi wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya kuiwezesha serikali kupanga mipango yake ya maendeleo pamoja na kuondokana na dhana potofu ya kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Shaibu Buruani Manywele, ila mimi kwa akili yangu na muonekano wangu, ukiwa Mtanzania sensa haijaanza. Toka miaka yote watu wanahesabiwa sensa, wanapata takwimu za baada ya miaka 5 Tanzania washaingia wangapi na tushaongezeka wangapi na tushapungua wangapi. Sasa ukiona watu wanahesabiwa wewe unakimbia, sasa ujiamini sio Mtanzania au pengine unajihofu na matatizo. Ila kwangu nimelipokea vizuri kwa sababu najua umuhimu wa Mtanzania, lazima ahesabiwe sensa baada ya miaka 5. Ndio miaka 10.
Miaka 10.
Ushaongeza siku hizi. Baada ya miaka 10 uhesabiwe Mtanzania, waangalie takwimu Mtanzania washaongezeka au vipi?
Ndio. Na wito wako ni upi?
Ndio hivyo.
Zoezi la sensa limeanza.
Wito wangu kwa zoezi lilioanza saa 6, mimi nataka liendelee hivyo hivyo tu, au wanaokimbia wamchukulia hatua ya kisheria. Kwa sababu haiwezekani wewe unakimbia, unajihisi nini? Wewe sio raia mwema mpaka uanze kukimbia, umekutana na kina nani mpaka unawakimbia? Haitakiwi ukimbie, wewe tulia, maana taratibu limeanza kuongelewa muda ndani sijui kama miezi miwili mitatu hivi. Sensa, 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 sensa. Meseji zinaingia kwenye simu, unaisoma zoezi, kila kitu, vipengele vyote wamekuandikia humo. Sasa wewe unakuja kukimbia, unakimbia nini? Ndio hivyo.
Ikiwa zoezi hilo linaendelea kwa muda wa siku 6 hadi 7, hivyo ni vyema wananchi kuendelea kutoa mashirikiano kwa makarani wa sensa ili kutimiza malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupanga mipango ya maendeleo kwa wananchi wake. Sensa kwa maendeleo, sasa tunahesabiwa. Marabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.